Jehanamu ni mbaya, jehanamu ni moto, jehanamu ni mateso. Jehanamu ni mbaya, jehanamu ni moto, jehanamu ni mateso. Jehanamu ni mbaya mwe, jehanamu.
Shalom, shalom. Haleluya, glory. Mesa la aila Isa Masihi. Yeyote atazamaye msalaba wa Kalvari atapata ondoleo la dhambi, bali yeye apuuziliaye atapuuziliwa siku ya hukumu na kuambiwa ondoka katikati ya watakatifu. Uokovu ni wako binafsi, ni kati ya wewe na Mwokozi. Usichukue familia ukeka ndani ya uokovu, maana uokovu wa zaidi ya mtu mmoja ni ubatili na ni uongo mtupu. Maana mtafanya bidii kupendezana ninyi wanadamu kwa wanadamu, lakini uokovu ambao Mungu anakuzunguka kama rafiki yako na kama msaidizi wako ndio uokovu utakao kusaidia. Hallelujah Christ. Raboli gaida sisa. Nataka nikufunze kutoka kwenye kitabu cha Hosea. Nitasoma kwenye mlango wa 11, mlango wa 10, mlango wa 9, nikitafsiri kama ipendavyo. Huu ujumbe nimeutengeneza kwa ajili yako wewe uliookoka, upate chakula cha mbinguni ukahuishwe. Kumbuka, tunavyokula na kunywa ndivyo tunavyozidi kupata afya. Ndio maana ya Roho Mtakatifu. Kuna watumishi wengi wanashindwa hata kudhihirika nguvu za Roho Mtakatifu juu yao, ni kwa sababu hawali na kunywa. Utatarajiaje kuwa na nguvu wakati huli na unywi? Hata ukinywa maji peke yake utakufa kwa njaa, na ukila chakula peke yake utakufa kwa kiu. Maombi ndo maji, andiko ndo neno. Ndio maana Biblia inaitwa chakula cha uzima, na maombi ndo maji ya uzima. Kwa hiyo hivi viwili vinamuunda Roho Mtakatifu. Hivi ndio vitu vinavyotengeneza Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kama hujajawa na Roho Mtakatifu, sasa tazama hivi viwili. Hivi viwili ndio silaha zako za kutumia wakati unapigana na dhambi. Haleluya. Wakati unashindana na uovu, hivi viwili ndio silaha, maana dhambi ni roho, dhambi inapigana. Haushindi dhambi kwa maneno yako ya kukiri kwamba nimeokoka, nimeacha dhambi, hey, nisaidie Mungu, nakubali kama mwokozi wa maisha yangu. Hiyo haisaidii. Haleluya. Hey, maila ya Yesu Masia. Kukiri hakukusaidii. Tunashindana ili kushinda. Ndio maana Paulo akasema iweni hodari katika neno, nanyi vaeni silaha za vita zote. Waefeso 6:12. Vaeni silaha za vita vyote, mkisha kushindana siku ya uovu simameni. Yaani mkisha kushindana siku ya dhambi simameni. Kama Paulo alikuwa analiambia kanisa la kwanza, mkisha shindana simameni. Je, wewe wa kanisa la mwisho wa nyakati ambazo ni hatari kwa mtu mtakatifu, ni hatari kwa uungu kuishi ndani yako nyakati hizi za mwisho. Mola glari Masia. Kwa hiyo mtu atasema, Bwana, sijajawa na Roho Mtakatifu, Baba, sijajawa na Roho Mtakatifu. Nitakwambia una vitu viwili kwenye mikono yako, ni neno na nini? Ni neno kweli ya Mungu na maombi. Hivi vitu viwili unasoma neno na unaomba, vinaumba Roho Mtakatifu. Hivyo ndio virutubishi viwili vya kuumba Roho Mtakatifu. Haleluya. Naona nikibadilisha somo. Hiki kitabu cha Hosea nitakufunza tu, lakini hili somo limebadilika. Ndio hivyo, maana yani mtumishi wa kweli wa Mungu huwa anahubiri kulingana na audience, kulingana na wanaonisikiliza. Leo naweza kuwa nakuja kufunza Hosea na wanaonisikiliza hawahitaji Hosea, wanahitaji Mathayo. Haleluya. Kwa hiyo itabidi somo libadilike automatic. Unajikuta unaanza kufunza Mathayo. Ni kwa sababu nini? Wewe unayenitazama, Bwana wa majeshi aliye Mungu, Mungu aliye hai, ameutazama moyo wako na akaona kwamba hauhitaji Hosea kwa sasa, unahitaji Mathayo. Haleluya. Haleluya. Nashughulika na Roho Mtakatifu, yaani chakula cha mbinguni. Kama hujajawa na Roho Mtakatifu, mtu atasema nitampokeaje mtumishi?
Niwezeshwe nijaze ya mtumishi, kukuwezesha kujazwa inawezekana, lakini kukujaza inahitaji Bwana Mwokozi mwenyewe. Hizi injili zinazohubiriwa najua zita sound, yaani kwa masikio yako zitaonekana zenye maana na hekima, lakini huwa na uhakika ya kwamba hutaingia mbinguni. Hata uwe unajua maandiko. Kuna watu ambao Biblia ni kitabu cha hesabu kwao. Yaani alivyosoma darasani akaelewa kwa kusoma, ndivyo anavyokuja kusoma Biblia. Na ndio wahubiri ambao wameenda theology. Theology inaharibu utukufu wa Mungu na theology si ya Mungu. Kwa hiyo hakuna siku shetani atashirikiana na Mungu kumuokoa mtu. Mungu ni peke yake, anashiriki peke yake katika uokovu wa mtu. Hakuna siku ambayo ibilisi atachangia katika uokovu wako kwenda Sayuni. Siku zote ibilisi akihusika huwa anahusika katika maangamizi ya mwanadamu. Kumbuka ibilisi sehemu yake ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo Mungu sehemu yake, Mungu ndiyo mwana wa Adam, sehemu yake ni katika ule ufalme wa milele wenye dhahabu wakao watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna siku ambazo these are two eternity. Hakuna siku ambayo mfalme wa ufalme mwingine atashirikiana na mwingine kumpeleka mwingine sehemu tofauti. Na kusomea kitabu cha Yohana 19 mlango wa 33. Biblia inasema ya kwamba lakini walipomjia Yeshua na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Kwa hiyo theology ukisoma ikatoka damu na maji, unajua oh, damu na maji. Walimchoma kweli, walimuumiza kweli, walifanyaje? Are you serious? Maandiko ni roho. Kama una Roho Mtakatifu, ukisoma hapa utapewa maana tofauti kulingana na viwango vyako. Ndio maana lazima uwe msomaji wa Biblia mzuri na lazima uwe muombaji mzuri ili Roho Mtakatifu aishi ndani yako. Bila hivyo vitu hauwezi ukajaa, umejawa na pepo. Yiselepai latiri. Na bila hiyo kwa akili yako, kama hujafika viwango vya kunena kwa lugha, hatari sana. Hatari sana. Lazima, mbona tunamtafuta Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu huyo Roho Mtakatifu hakuingiapo ndio utaanza kuomba sahihi. Sasa hivi hauombi vizuri. Ukiomba kwa Kiswahili hauombi vizuri. Kwa mfano, wacha niombe kwa lugha, alafu na itafsiri. Me la ya sika la maila yesa masai ala aya sika la aila hisa. Yaani nasema, e Bwana uliyenifinyanga, tazama ni wakati ambao unasimama kwa ajili yangu, mimi ni mnyonge. E Bwana uliyeniumba, tazama ni wakati ambao unasimama kwa ajili yangu, kwa maana mimi ni mnyonge. Mimi ni mnyonge ama mimi siwezi. Haya. Kwa mwili utakuja kwa Kiswahili. Unaomba kwa ajili ya jambo ambalo lipo sawa na lile ambalo limeomba kwa lugha. Utaomba, Bwana wa mbingu na nchi, umetukuka, umehimidiwa, simama kwa ajili yangu, teta na wanaoteta nami, pigana wanaopigana nami. Tayari umeomba Roho. Ndio maana lazima ujawe na yeye ajuaye kuomba vizuri. Biblia inawaambia kwamba Roho Mtakatifu ayajua mawazo ya Roho. Ina maana Roho Mtakatifu amuelewa Mungu vizuri sana, maana huyo ni Mungu, anajielewa matakwa ambayo Mungu anataka kutoka kwenye mwanadamu. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu anapoomba anaomba jinsi ipasavyo. Ndio maana bila Roho huwezi kuomba vizuri, huwezi ingia mbinguni. Maombi ambayo mwenye dhambi ni nani? Ni mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Utajuaje una Roho Mtakatifu? Utaanza kunena katika lugha za malaika. Maombi ambayo mwenye dhambi akiomba yanafika ni moja tu, wakati ambao anapaza sauti ya kutubu yanaenda. Lakini haya mengine hapana. It is wrong, it is wrong. Mo sai gai kama si glory sai kai si. Kwa hiyo alipodungwa kukatokeza damu na maji. Yeye mwenyewe angali hai aliwaambia, mimi ni maji ya uzima.
Njooni kwangu mnywe maji ya uzima. Kwa hiyo Mwokozi anapokuwa katikati yenu, yeye ndiye huwa maji ya uzima. Yaani yeye ndiye huwa chanzo cha uzima wa milele ndani ya miili yenu na roho zenu. Uzima wa milele hauanzii rohoni. Rohoni ni wapi? Watu wanadhani rohoni ni kuingia kwa ndoto. Mtumishi, nimepaa nikaenda kwenye nchi, Bwana amenionyesha maono, nimepaa. Hiyo ni ndoto za kijinga za kishetani. Rohoni ni ufahamu huu huwa unaongezwa akili iliyo juu ya mwanadamu. Yaani kama mimi kwa mfano, yaani kama mimi nikisoma hapa damu na maji nitaona tofauti na mtu mwingine aliye mwilini. Yaani mwilini ni akili ya tafsiri za duniani tu, lakini rohoni ni ya akili inaongezwa tu akili ya juu, na unaanza kuamua mambo tofauti, unaanza kuishi maisha tofauti, na unaanza kuwa mwenye mtazamo tofauti. Hiyo ndo rohoni. Rohoni si hapa unavyoambiwa mtu anaingia hey, hey, takatifu, takatifu. Rohoni ni utendaji tofauti na wenye dhambi. Rohoni ni kutenda mambo tofauti na mwenye dhambi. Yaani mambo yako ukiyafananisha ama mtu mwingine akija kuyalinganisha mambo yako na mwenye dhambi, ataona kwamba we unaishi katika roho na huyo anaishi katika mwili. Maana matendo ya roho ni dhahiri na matendo ya mwili ni dhahiri. Wagalatia 5:16 inakwambia matendo ya mwili ni dhahiri, ni dhambi. Yaani matendo ya mwili yaliyotajwa kwenye Wagalatia ni dhambi zote, lakini matendo ya roho ndio utakatifu. Sasa utakatifu, huwezi kuishi utakatifu kama una akili inayopita hii akili. Hii akili itakuambia kwamba umeomba sana, si Mungu amekusikia. Kuna upepo unasumbua hapa. Hii akili itakuambia kwamba umeomba sana, si Mungu amekusikia. Lakini akili ya rohoni inajua paka wakati wa kuomba. Akili ya mwilini itakuambia, hey, saa 9 ndo saa ya maombi, saa 9 ya usiku. Sijui malaika unatembea, sijui saa ngapi. Hakuna saa ambayo malaika wanatembea. Saa ni ya kila mtu binafsi. Kwanza saa yenye malaika wanatembea sio saa 9, saa 11. Wakati ndege wanalia ndio wakati mbingu zinafungua madirisha kusikiliza maombi yenu. Ninyi huwa mnakuwa mmelala, mnang'orota. Sasa na tena ukiwa na Roho Mtakatifu umepewa funguo za mbinguni za kuingia, kumaanisha wakati wowote unapojisikia kuomba, haina saa wala haina siku ya kuabudu kama ya Sabato, hakuna. Wakati unajawa na Roho Mtakatifu umeivunja Sabato na umeivunja muda maalum wa kuomba. Maandiko yanasema kina Petro wakaingia mida ya saa 9, saa za kusali. Wayahudi walikuwa wanaishi chini ya Torati, walikuwa wanaishi kama Waislamu. So Waislamu wanaswali saa 7, saa 1. Kwa hiyo walikuwa hivyo. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja ndani yao, inabadilika, inakuwa wakati wowote. Kuna kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kufunga, kuna wakati sio wa kufunga. Haleluya. Na wakati ambao kanisa mna bwana harusi yu pamoja nanyi, hampaswi kufunga. Mimi hapa huwa sifungi, na nina nguvu za Roho Mtakatifu za ajabu. Huwa sifungi na viwete wanainuka. Ni kadiri tu kuishi na mapenzi ya Mungu. Njia ya uzima wa milele sio kufunga, sio kuomba sana, ni utakatifu. Sio kukesha sana, ni utakatifu. Kuna watu wanaomba sana na wana dhambi. Utakatifu unakuja kwa hivi vitu viwili, na huyo Roho akae ndani yako. Utajuaje? Utaanza kunena kwa lugha. Alipodungwa kwenye ubavu akatokeza nani? Akatokeza mke. Hii ni fumbo. Adamu alipowekwa kwenye usingizi alidungwa ubavuni akatolewa Hawa. Mwana wa Adamu anapolala usingizi anararuliwa ubavu na inatoka maji na damu. Na ilikuwa inafaa kiraruliwa atoke bibi harusi. Bwana harusi ametolewa ubavu ndani yake, na huu ubavu ikatoka viungo viwili vya kukuandaa wewe ili uwe bibi harusi wa mwana kondoo. Kumbuka unyakuo ni harusi ya mwana kondoo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajua tu kwamba kuna unyakuo, lakini hawatanyakuliwa. Maana kujua ni tofauti na kujiandaa. Na kuna watu wanajua na wanajiandaa.
Kama hii ya Holiness and Repentance Ministry, wamejua kwamba kuna unyakuo lakini hawajiandai. Yaani ina maana hata wakijaribu kubadilisha mavazi na nini ni kwa ajili ya nje. Yaani there is no church that is valued for the rapture. Hakuna church yenye iko na standard qualities for the rapture. Ndio maana anapodungwa ubavuni inatoka maji na damu, yaani viungo viwili vya kukutakasa wewe na kukuweka mtakatifu. Ili ndio tabia, ukiwa ubavu wa mtu huwa mnafanana tabia, tabia zenu huwa zinafanana. Kwa hiyo ubavu wako ni mtakatifu, kwa hiyo wewe bwana harusi ni mtakatifu, na wewe ambaye unapaswa kuwa bibi harusi lazima uwe mtakatifu. Mbona maji yanatoka? Tuone fumbo. Musa akaambiwa nenda kapige jiwe, nenda kazungumze na jiwe litatoa maji, lakini yeye akapiga. Nenda kazungumze na jiwe litatoa maji. Jiwe la pembeni ni mwana wa Adamu wa mataifa na wa Waibrania. Mwana wa Adamu ni wawili na wote wako sawa. The different it is there. Mwana wa Adamu wa mataifa ndio mfalme, mwana wa Adamu wa Waibrania ni kuhani mkuu, lakini ufalme wao ni mmoja. Ndio maana Danieli akauliza, akaambiwa na Gabrieli, zile pembe mbili ni wafalme wa Uamedi na Uajemi. Hiyo ilikuwa fumbo. Uamedi na Uajemi ni taifa moja tu, yaani hao ni wafalme wawili wa Yerusalemu mpya. Ho sala ya yewe seka yewasika hei kalabasi rai God malia masika. Kwa hiyo alivyoambiwa zungumza na jiwe litatoa maji, hiyo ilikuwa fumbo ya kumaanisha mtu aliye na kiu, si alikuwa na kiu ya maji, na tunajua maji ni neno la Mungu lililo hai. Kwa hiyo ukiwa na kiu ya neno la Mungu, zungumza na Mungu, atakuelekeza. Sio kutapatapa huku umekimbia kwa Ezekiel, umekimbia kwa Woru, umekimbia kwa nini? Manabii wa uongo wanafanyia vitu vya aibu. Wanafanya mambo ya aibu. Shetani anajinyakulia roho, damu yenu inatiririka tu kwenye mdomo wa Ibilisi, maana ameinywa damu yenu akashiba, maana ameila mioyo ya wanadamu, anatiririkwa na damu kwenye mikono yake. Damu yako ipo. Unayenitazama wakati ambao hutubu dhambi zako na kuungama, Mungu anataka utiifu. Mungu hataki sijui kila siku unakuja kanisani, hapana. Mungu anataka tu kitu kimoja. Je, una neema ya kuwa mtakatifu? Kila mtu ana neema ya kuwa mtakatifu. Hakuna wana wa uasi. Kila mtu, mwana wa uasi ni yule mtu ambaye anakataa kuokoka mwenyewe. Kwa hiyo maji aliambiwa zungumza. Ina maana ukitaka uokovu, neno la Mungu ndio uokovu, ndio injili. Neno la Mungu ni injili. Injili ni nini? Paulo anasema sitaionea haya injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Wayahudi kwanza, kisha Wayunani. Wayunani ni mataifa, yani kwa Wayahudi kwanza kisha mataifa. Yani Mwokozi alikuja kwa Wayahudi, kisha Wayahudi walipewa mwokozi wao kwanza, kisha mataifa wakapewa wao. Injili ni uweza. Uweza ni jina la siri la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo injili ni Roho Mtakatifu wa Mungu aletaye wokovu. Mwana wa Adamu ndio Roho Mtakatifu wa Mungu, ndio maana analeta wokovu kwa roho na mili. Utaokokaje? Utasema Bwana, nimekuwa nikitazama mahubiri yako kwa imani lakini sioni changes. Ni kwamba ukitazama mahubiri haya kwenye mioyo tofauti, sahau mafundisho yoyote ambayo uliyajua, maana ndio maana nahubiri kila kitu tofauti kwa kuchambua Biblia. Kwa hiyo maji hapa aliambiwa zungumza na jiwe litatoa maji. Ina maana ya kwamba nenda kwa Mungu mwenyewe, zungumza na yeye, ndio jiwe la pembeni, muombe Baba. Si una Mungu? Kwa hiyo muombe. Nimekufunza hapa majina yote, nikakwambia jina ni Yeshua, ubatizo wa maji mengi ya chana, Roho Mtakatifu anakuja hivi na hivi. Roho Mtakatifu anapikwa, ni chakula. Tunajua chakula kinapikwa. Kwa hiyo kinapikwa kutumia vitu viwili, Biblia na neno. Roho Mtakatifu ana umuhimu, ni zaidi ya mali, majumba na magari. Hamuoni mafuriko yalivyosambaza nchi? Kama kwa mfano mafuriko ya wapi? Kuna magari yanabebwa, kuna wenye mali, mali zinabebwa, magari zinabebwa. Kwa hiyo there is no different. Kwa hiyo mali haitishi, kuna mali ndani ya Mungu. Mnakumbuka ya kwamba Sodoma na Gomora wanaokoa Lutu, wote wanaangamia.
Yaani kuna umuhimu wa kuwa na Mungu kuliko mali. Sodoma na Gomora, ukiona kwamba jiji, ukiona kwamba mji una uzinzi mwingi, jua huo mji ni tajiri. Maana mali ya dunia ambayo mwenye dhambi akimiliki mali ya dunia, mara nyingi anaitumia hiyo mali kwa ajili ya kuwezesha uovu wake, kwa ajili ya kuwezesha dhambi zake, ikiwemo zinaa na ikiwemo ukahaba. Maana wanawake wa siku hizi wanapenda hela, sio siku hizi, tangu zamani. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hata babu ya babu yako ya babu yako ya babu yako ya babu yako na nyanya nyanyaka nyanyako, vizazi na vizazi walikuwa wanapenda hela, lakini kizazi hiki kimezidisha. Ndio maana mwenye dhambi akiwa na umiliki wa kitu kama hela huwa anakuwa muovu sana. Hivyo ndio maana Biblia ikawaambia ya kwamba ni vigumu matajiri wa ulimwengu huu kuurithi ufalme. Mbona hakusema ni vigumu matajiri kuurithi ufalme? Ni kama ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Yaani ni vigumu matajiri wa ulimwengu huu. Yaani ina maana alitenga, aliwaongea specific. Hiyo kitu ni vigumu matajiri ilifanya mtu hataki kufanya kazi alishe familia yake. Anasema ni vigumu matajiri wa ulimwengu huu. Hata kulisha familia ni tajiri. Mimi I need a responsible people here. Kama ni mwanamke lazima uchukue sehemu yako. Kama ni mwanaume lazima uchukue sehemu yako. Lazima ujue kwamba unapaswa kufanya hivi na hivi. Na hiyo vitu sipaswi kuwa na kufunza. Jambo ambalo mimi nalenga ni moja tu, ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako zitakusaidia kuishi vizuri duniani ukisubiri unyakuo, zitakufanya mtakatifu. Kwa hiyo maji, waweza kuwa umelemewa na magonjwa, waweza kuwa umelemewa na dhambi. Kuna watu wana pesa lakini pesa hazisuluhishi dhambi, maana dhambi haionekani, bali dhambi inakaa ndani yako. Kwa hiyo hiyo dhambi inapaswa kutolewa na kitu ambacho pia hakionekani, na hicho kitu ni Roho Mtakatifu aliye hai. Huseka ila pai siasa hindara wasaya kaemasi. Ndio maana pesa haitoi ukimwi, pesa haiponyi ukimwi, pesa haiponyi kansa. Haya magonjwa yote ni roho za kuzimu ambazo ni dhambi. Ndio maana ukiamuru na kuamuru kansa ondoka, na inaondoka. Maana kansa ina masikio, kansa ina masikio, kansa ina mikono, kansa inazungumza. Ndio maana kansa ikitokeza utaona imetokeza, yani inazungumza. Kansa ina uhai, kansa inasikia, kansa inaongea, kansa inaua. Haleluya. Ndio maana mtu ambaye amegonjeka kansa utaona akiwaambia, mimi naona sitaishi. Sio yeye, ni kansa inaongea ndani yake. Mtu amegonjeka pressure utaona, mimi naona pressure ikiniua. Yaani sio yeye, bali ni pepo la pressure limejigeuza kuwa kama yeye. Yaani linawachezea akili, linawaandaa kwa ajili ya mauti ambayo linampa. Sio kwamba mtu akigonjeka akifa anaenda mbinguni. Hapana. Mtu akigonjeka, yaani saa pepo limekuishi ndani yako, utaendaje mbinguni? Wenye mapepo wanairithi mbingu? No. Kwa hiyo ukiwa mgonjwa jua huna Mungu. Kuna watu watasema ni mapito, lazima tuyapite. Ndio maana utaona mtu ambaye chini ya neema ya Yesu ambaye amepata harufu ya Mungu, utamwona akisema mimi sigonjeki, siumwi. Unajua ukweli, anakuambia ukweli. Lakini ukiona unaumwa, unagonjeka, unaumwa, unaumwa nini, nini, mara huna Mungu, hujawahi kuokoka, ukifa sasa hivi ninakuahidi hutamuona Mungu. Hosana masi. Maji ya uzima. Kuna watu wana kiu ya neno la Mungu, lakini kwa sababu ukiwa na kiu, ukiongozwa na kiu, when you are driven by thirst, which means you will end up drinking dirty water. Kiu ikiwa ndani ya mtu, lakini ukiona akivumilia atasema nahisi kiu sana, lakini acha nitafika nyumbani, niko karibu kufika, nitafika ninywe maji. Kuna mto wa maji chafu hapo. Lakini ukiwa na kiu sana, kiu, nina kiu, nina kiu. Kwa hiyo jambo pia ambalo mnapaswa kujifunza, usikuwe ukitazama matatizo, mtazame Bwana. Daudi akasema, katika yote nalimuona Mungu upande wangu.
Amesimama upande wangu akinitetea. Maana katika yote Daudi hakuangalia mateso, alimtazama Bwana. Shida ya wanadamu ni kwamba mnaangalia shida mlio nayo, hamuangalii Mungu aliye mbele yenu. Ndio maana mnaona manabii wa uongo, injili zao na mafundisho yao, mnaona mara nyingi wanasema ukiwa na kansa, ukiwa na pressure, ukiwa na ukimwi, kisukari, ukiwa na sijui kipofu, sijui nini. Wanasema miujiza, maana wamejua akili za wanadamu zinatazama matatizo yao, lakini hawatazami msaada wa kweli aliye mbele, jiwe la pembeni, mwana wa Adamu. Oh, la he say, glory mi salala riska risa isai. Tazameni msaada, achana na kutazama tatizo ulilo nalo, tazama mbele. Ndio maana Israeli walipofika pale kwenye bahari ya Shamu, tunaona wanalalamika, maana walitazama tatizo lao ambalo lilikuwa wana wa Misri waliokuwa majeshi na magari ya Farao waliowafuata, wakawatazama. Ukitazama tatizo, muda mwingi huwa unakufa moyo na muda mwingi huwa unalemewa na nguvu za kuendelea. Tunajua mtu akifa moyo huwa anaishiwa na nguvu, maana tunajua utendakazi wa mwili unaanzia akilini. Ndio maana akili yako ikijaa na dhambi, lazima utaonekana ukitenda matendo ya dhambi, na akili yako ikijaa utakatifu, lazima utaonekana ukitenda matendo matakatifu. Ndio maana tunahubiri ili mahubiri haya ninapotafsiri maandiko matakatifu yakujae katika akili yako. Yoshua anaambiwa ya kwamba Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5 anaambiwa ya kwamba haya maneno ya Torati yasitoke akilini mwenu, yatafakari usiku na mchana. Lakini ni maneno ya nini? Ya Torati. Yaani ina maana Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba maneno matakatifu yakae ndani yako. Ukiona maneno machafu yanaanza kuingia akilini mwako, jua Ibilisi anaanza kucheza na system muhimu sana, ni akili. Ndio maana nabii wa uongo ataonekana akikufunza kila wakati, akirudia. Maushuhuda zao zinarudia kila saa, zinarudia kwenye maruninga, zinarudia, zinarudia ili ziingie na zijae. Kwa hiyo zikijaa, umejaza dhambi. Hakuna siku utajaza dhambi hapa utende utakatifu. Ndio maana Biblia ni kubwa, hauwezi ukaishika yote. Roho Mtakatifu ndio Biblia. Ndio maana Biblia iliandikwa kuwa kubwa hivi na maneno mengi ambayo hutayashika tu. Kuna wale wameshika vifungu vya Biblia lakini jehanamu. Maana Mungu ajali na kukumbuka kwako. Mungu anajali na utendakazi wako. How are you doing things? How are you walking in the Lord? How is your life? How you are doing? How are you doing? How are you behaving in the Lord? Hallelujah. Hallelujah. Mungu anaangalia unavyokaa. Hapa maji ina maana ya neno. Ukiwa na kiu ya neno la Mungu, enda polepole kwa uelekevu wa neno. Usikimbizwe na kiu. Acheni kutazama matatizo yenu, mtazame Mwokozi. Ni kama umeenda hospitali, ukitazama ulivyoumia umepata ajali. Ukitazama mkono ulivyokatika, hutakuwa na tumaini. Kuwa na tumaini kwamba nikifika pale, na ukimtazama daktari unaona uponyaji. Hivyo ndo ilivyo. Ukiwa na kiu ya Mungu, ukitazama Biblia takatifu utaona uwezo. Ndio maana kwa nini jiulizeni, manabii wa uongo na hawa watumishi wa uongo huwa wanapenda miujiza sana, akina hao. Njoo vipofu wafunguke, kwa sababu wanajua mnaangalia matatizo ya yenu, hamtazami Mwokozi. Ndio maana Musa akawaambia msiogope, simameni tu, kwa sababu wao walikuwa wameangalia matatizo, lakini naye Mungu, naye Musa anaangalia yule malaika Yehova aliyemwabudu Mungu kupitia yeye. Yehova ni malaika mkuu, sio Mungu. Kwa hiyo Musa, Yehova sasa ndiye alikuwa Mwokozi kama Kristo nyakati za kutoka Misri mpaka nchi ya Kanani. Yehova ndiye alikuwa Kristo.
Kufika nchi ya ahadi kukakuja Kristo Yeshua, kuhani mkuu, alafu baadaye sasa kumekuja Kristo wa mataifa. Sasa uokovu wa mataifa umeanza. Na uokovu wa mataifa ni once but very powerful and mighty. Hallelujah. Damu kwenye Biblia huwa na maana ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna ubatizo ambao mwili wa mwana wa Adamu ulipokuwa msalabani ulidungwa ubavuni, ukatoa viungo viwili vya kukuandaa, na ukatoa maji ambalo ndilo neno, na ukatoa damu ambayo ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ukuwe umebatizwa kwa neno. Kwa neno ni nini? Maandiko matakatifu na neno la Mungu likujapo sana na linakaa ndani yako, linaanza kutokeza matendo matakatifu. Hiyo ndio ubatizo katika neno. Ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Ninyi mnakufuru Roho Mtakatifu. Hale selema ya seka la baitiri eseka la ayasika. Inda ya sa, inda ya sa, inda ya sa, inda ya sa. Kwa hivyo ubatizo ni wa maji katika neno. Ule mwili ulikuwa unaitwaje? Ule mwili alikuwa anaitwa Kristo. Na huyu Kristo ni nani? Maandiko kwenye Yohana 1:1 inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno la Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili. Kwa hiyo lile ndo neno, ule mwili ndo neno uliofanyika mwili, neno lilidungwa. Manake ukiingia ndani ya Mungu vizuri, utabatizwa kwa maji katika neno na utajaza na Roho Mtakatifu. Ina maana hawa wanaopapasa tu hawajazwi, kwa sababu ule mkuki ilibidi adunge uingie ndani kabisa, ndiye akapata maji na damu. Kwa hiyo huo ubatizo wa maji mengi, hivi vitu vya Yesu, ndio maana mtu anabatizwa ajazwi na Roho, huyo bado ana dhambi, hakuna uokovu mahali hapo. Lakini ukiingia ndani kabisa utakutana na maji ya uzima wa milele na damu ndani yake na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tena jambo la muhimu na jambo la kwanza ambalo unapaswa kufanya, jua kwamba nitajazwa tu na Roho Mtakatifu wakati ambao nitaingia ndani ya Mungu kabisa. Yaani ingia ndani, kichwa chote, miguu yote, mwili wote. Yaani kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Paulo mpenzi sana, maana aliyajua maneno ambayo ni muhimu kwa ajili yenu. Ndio maana mnaona injili ya Paulo na injili ya mitume wengine ni tofauti, kwa sababu Paulo alitumwa kwa mataifa na uokovu wa mataifa ni wa ajabu sana, hata huwezi kulinganishwa na Wayahudi, maana huu ni uokovu wa kutisha. Na mataifa wana imani kubwa, lakini uokovu wa Wayahudi umeunganika na huu, maana Mungu ni mmoja tu. Yule Mungu aliyemtuma malaika Yehova akawatoa Misri mpaka Kanani, yule Mungu aliyeishi katikati ya Waibrania kwa jina la Yeshua Mwokozi, ndiye Mungu anayeishi katikati ya mataifa kwa jina la Yeshua Mwokozi wa mataifa. Yisala ya yaseka ya masi. Huraika itiri mosai. Hindarawasika la ya itrisis. Huriaika yasika. Haleluya. Iweni wenye mioyo safi na nia safi. Usafi wako utakapoumiliki mwili wako, utajua nimeanza kuokoka. Mtu atasema nafuata mahubiri yako Bwana, lakini sijapata kuokoka. Lakini ukiona unaelewa mahubiri haya, jua basi uokovu uko ndani yako. Lakini nenda sana, omba sana, zidi kuomba. Alipodungwa ilitokeza hiyo. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu uwe pamoja nanyi. Kaeni kwa neno na kuomba. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Ukisoma neno sana, sua linajaa ndani yako. Na usisome kwa kukiramu. Neno la Mungu alisomwi kwa kumbukumbu. Neno la Mungu linasomwa kwa kubadilisha na kufinyanga hapo hapo tu. Yaani soma kwenye nia ya kupata kufaidika wewe mwenyewe na kubadilika, sio kusoma ili utaenda kupingana. Hiyo ni makanisa ya kijinga yaliyojaa mitandaoni YouTube hayo. Yanachafua madhabahu matakatifu, na hata ni madhabahu kweli. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Kwa hiyo Mzidi sana kuomba. Nataka kila mtu ajazwe na Roho. Na ukijawa na Roho, update me. There is important of updating me. Ukiona tofauti kwenye maisha, update me. There is important of being close to me. Hallelujah. Kama hujaelewa maandiko yoyote, ask me. Nitakujibu kwa wakati huu. Hallelujah. Maana itafika nyakati utaitamani tu nimuulize tu neno moja, hutapata. Nitakuwa naonekana mara moja mbele ya kamera, nimeenda. Nitakuwa hata pengine siko Afrika, nitakuwa nchi za mbali sana, namalizia uamsho huko. Kwa hiyo una nafasi sasa hivi. Kumbuka, the early bird catches the worm. Na kumbuka mbinguni kuna utabaka. Of course mbinguni kuna matabaka. Kuna tajiri sana, kuna tajiri na kuna tajiri wa chini kidogo, na kuna yule ambaye sio tajiri, lakini hakuna maskini huko. Lakini kuna yule ambaye sio tajiri, yani huko yani anakula, anakunywa, anavaa na nini. Yani huko maisha yako ya hapa yatareflect huko. Haleluya. Ndio maana watu wanamtolea shetani sana, ndio maana watu wanageuka. Asiyehubiri kuhusu sadaka hawezi kwenda mbinguni. Kama hujaokoka utoe sadaka? Hapana. Inakusaidia nini? Ni nini? Mungu anazidisha huko na huko. Kuna sadaka pia za kufanya Mungu akufuate. Lakini sadaka ya kwanza kwenye maisha yako ni roho yako itakasike, ujazwe na Roho Mtakatifu, uache dhambi, uishi maisha matakatifu. Sio pesa. Nyinyi mkiangalia Mungu anaweza kosa pesa. Lakini Mungu ndiyo pesa pia iko. Kwa sababu mbinguni kuna bank, mbinguni kuna kila kitu. Usipotoa sadaka utakuwa mkimbizi mbinguni. Na mkimbizi haingii, maana mwana ako huru nyumbani. Lakini yeye ambaye sio mwana ana huru. Kama una nyumba uendi, kitu chochote uendi, na ni hivyo tu. Hakuna tofauti. Mkitoa mnaekeza mbinguni. Lakini kwanza kuwekeza mbinguni lazima uwe umezaliwa mbinguni. Maana wafu hawawekezi hata hapa duniani. Watu walio makaburini mnaona wakifanya biashara wakiweka pesa? Hapana, hivyo ndio mbinguni iko. Kama huna Roho Mtakatifu ukitoa unawekeza wapi? Jehanamu. Na ubaya uliopo ni kwamba hata mnatoa kwenye watumishi wa uongo. Yaani ninyi mnatoa kafara za Freemason. Kafara sio paka damu, kafara pia ni hela zako zinatumika kama kafara ili kumzidisha. Ndio maana mnaona manabii wa uongo wanajenga makanisa makubwa, wanakuwa na makrusade. Yaani mnasukuma injili hiyo ya uongo, mnaipa nguvu kwa sadaka zenu za uongo na za damu na za uchafu. Ndio maana kahaba anaweza akaenda akatoa. Ni kwa sababu gani? Ukahaba wake unasukuma ili wengine wakapate kwa fedha zako. Kumbuka pesa ni roho. Hii roho inafatana na aliyetoa. Nikishika hivi kitu naambukiza roho, naiambukiza roho yangu. Kwa hiyo kahaba akishika pesa hivi anaambukiza roho ya ukahaba, anakupa. Unaona mtumishi anaanza kunyoa denge. Unaona mtumishi anachonga ndevu. Kahaba ameshakuwa kahaba, amekula vya kahaba akakuwa kahaba. Tena sadaka sio za kula, sadaka ni za kusaidia huduma na kusaidia wajane. Haleluya. Kwa hiyo jiandaeni, jitoeni kwa Mungu na mioyo yenu yote. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye alijitoa nusu kwa Mungu. Alijawa na pepo mpaka ilibidi nikaenda kumuombea tena. Maana usijitoe kwa sababu ya rafiki yako. Kwa Mungu unajitoa wewe mwenyewe kwa akili zako, pasipo mtu kukuambia kitu na pasipo mtu kukushauri. Na wakatazeni msitake ushauri kwa watumishi, wala msifuatilie kila mtumishi. Mtumishi ni mtumishi, unamsikiliza, maneno ni roho. Stop it. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakupa kutafsiri, atakupa kufahamu, atakupa neema, atakupa nguvu, atakupa rehema, atakufumbua macho, masikio na nini. Utasikia tu mtumishi wa uongo na inakataa, na unajua no, this is a liar. Unamtazama tu, hapana, huyu ni a liar, toka. Hata akisema sema Bwana wa majeshi, mimi ni Bwana, Mimi ni Bwana. Watu hawajafika kutabiri, lakini wanakimbia kutabiri kwa sababu hawaneni kwa lugha, walisikia kutabiri. Au unaweza kuwa uneni kwa lugha lakini unasikia nguvu fulani fulani. Ina maana kwamba zidi kusafisha, utanena. Kama uneni kumaanisha bado una kabila. Kama bado una kabila kumaanisha ni bubu mbinguni. Na bubu wote hawaendi mbinguni, sehemu ni jehanamu ya moto. Naizungumzia jehanamu ya moto. Jihadhari, mjitenge na dhambi za nyakati za mwisho mkapate kuokolewa. Mimi nataka nyote mkaurithi ufalme wangu, na ningependa Baba akawaokoeni ninyi nyote. Basi naziombea roho zenu, nami nawalinda katika jina langu na katika habari zangu alizosema Baba kabla ya kuja kwangu, nami nazilinda katika habari zangu alizosema nabii Isaya na pia alizosema nabii Yohana kwenye Ufunuo 11 na Isaya 18, na pia aliyesema nabii Zekaria, Zekaria 4 mstari wa 11, na pia habari zangu alizozisema yule Kristo Yeshua kwa habari za kuja kwangu. Nami nawashuhudieni ya kwamba ufalme wangu upo huru kwa yeyote aliye tayari kuurithi, lakini wale ambao hawatakuwa tayari hawatauona, na ni milele milele na milele. Maana mimi nadumu milele, ufalme wangu nadumu milele, na yeyote atakayeurithi ufalme huo adumu milele. Lakini yeye atakayeukosa, nami kwa maneno yatokayo ndani ya kinywa changu nitamwangamiza katika ziwa la moto na kiberiti. Nami nimekuwekea mbele zako, naishuhudia mbingu na nchi hivi hivi leo, nimeweka mbele zako uzima na mauti. Chagua ili uishi. Maana atakayechagua uzima ataishi paradiso, atakayechagua mauti ataishi jehanamu ya moto. Jehanamu iko wapi? Jehanamu iko hapa chini hapa. Unaona hapa? Mkisikia kwamba hii dunia imewekwa akiba kwa ajili ya moto, hii mbingu mnasikia kuna malaika ameshika na nyuzi. Hiyo nyuzi itaachiliwa na inakatika tu hapo kwenye mbingu ya hii mbingu ya tatu imeshikanishwa kwenye mbingu hii, mbingu ya kwanza imeshikanishwa kwenye mbingu ya tatu, kwenye mbingu ya pili. Itakatika tu, hiyo malaika ataachilia tu na inazama baharini, kwenye bahari ya moto. Na ninyi wote okoka, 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 acha dhambi. Haleluya. Asanteni sana, mkabarikiwe. Amen, amen.